Pende kesho yako, potezea ngono.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea, maana wapo elimu walokimbia.
Sijui naweza kukupatia lift kama hutajali.
Hapana kaka, shikamoo. Kwani toka nianze masomo yangu nilikuwa natembea hivi hivi. Sasa nimeshazoea.
Unaonekana ni binti mwenye hekima sana. Ah, sogea basi nikusogeze.
Hapana. Tena kwa
Okay, sawa. Ngoja, nina hela kidogo kama inaweza kusaidia maji shuleni.
Asante. Kwani hata baba yangu hunipa.
Ah, mimi sijakupatia pesa kwa ubaya. Nimekupa pesa kwa ajili ya matumizi madogo madogo shuleni. Kwa naomba upokee. Pokea binti.
Asante.
Ah, sawa.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea.
Ehe, mashoga zangu. Vipi? Hey, jana katondoka shule naelekea nyumbani.
Ehe.
Sikutana na baba.
Lipi hilo?
Nikantongoza.
Mm.
Si nikalikatalia? Si nikakataa?
Ehe.
Nikaona haitoshi.
Acha wewe.
Nikaamua kutoa
Shoga yangu. Da, shoga yangu, una bahati sana. Wenzako wanaililia.
Bahati gani?
Ha, wenzake wanailelea, yeye anaichezea.
Acha kumpotosha mwenzenu. Wewe usiwasikilize anakupotosha. Soma mwenzako kumaliza kwanza masomo yako au mengine utakuta baadaye.
Kweli kweli alichosema Juli ni masomo na tamaa hata viendani, ni kama mfuko wa bomu tu uliotupwa barabarani, mwisho wa siku ukapata madhara.
Ndio.
Nyie ndio kujikuta wasomi wa kusema mtakuwa nyie. Hebu tuenzetu shoga yangu, tunaachana.
Nashangaa hiyo bahati unaichezea. Kumbuka utakuja kuikumbuka.
Asanteni kwa ushauri.
Asanteni mashoga zangu kwa ushauri. Basi
Shoga yangu, yani ningekuamie.
masomo yajayo.
Hatari shoga yangu.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea.
Kwani nakumbuka Zahiri dada yangu alivyojutia. Alishika mambo mawili, mimba ndicho alichoambulia. Naipenda kesho yangu, napotezea ngono.
Ehe, umenitia nini?
Kama nilivyokuambia kwenye simu Leopard, kwamba mimi nina mimba.
Kwamba msimamo wangu uko pale pale, kama ni kutoa twende tukatoe, lakini kama hutaki kutoa, mimi siko tayari kabisa kulea. Mimi maswala yangu ni mziki tu kichwani basi.
Msimamo wangu mimi nimekwambia kwamba siwezi kutoa mimba.
Mimi nimekwambia sipo tayari kwa kulea mimba, ila kama ni kutoa mimba tutoe.
Leopard, kutoa mimba ujue kutahatarisha maisha yangu. Ushaniharibia kipepeo wangu, umenidanganya.
Basi wewe kaa hivyo hivyo, baki na mimba yako, mimi naondoka.
Sio hivyo Leopard, usiondoke Leopard.
Yeah.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea, maana wapo elimu walokimbia.
Shikamoo kaka.
Shikamoo tena. Mimi nilikuwa nahitaji kujua jina lako.
Mimi naitwa Anita.
Anita, najua unasoma lakini unahitaji kampani ya mtu kama mimi.
Kivipi?
Na Anisha, ukiwa na mimi kimahusiano, nitakuhudumia, nitahakikisha masuala yako ya usafiri hayakusumbui, hata pia kuhusiana na masuala ya shule, nitayasimamia Anita.
Siwezi na sitoweza. Hivi wewe hauna watoto kama mimi? Na wadogo zako je?
Anita.
Mbona una aibu wewe?
Anita, Anita, nakupenda Anita.
Nimesikia mwanzo mwisho aka kamada.
Nini tena sasa na wewe, nini shida gani?
Siwezi kufumbia macho kabisa.
Kuna shida gani?
We hivi wanapotangaza kwenye karedio, kwenye TV Clouds, wametoa mpaka waandishi wa habari na wasanii kila mkoa ili kutetea vipepeo.
Ndugu yangu, subiri kwanza, hivi vitu tutakaa kuongea.
Hivi brother uone?
Wewe hutaki pesa?
Hakuna.
Wewe hutaki pesa mdogo wangu?
Pesa bwana kitu gani?
Mimi na hela, mimi natumia pesa tu.
Ah, hiyo si kadawa kako kanachemka bwana.
Dogo, pokea pesa.
Japo nakujua vizuri wewe.
Chukua pesa dogo.
Pumbavu.
Dogo. Mitoto mingine kama imetumwa bwana.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea, maana wapo elimu walokimbia.
Mambo jaji.
Poa. Mzima tu.
Pamoja na jaji.
Jambo ndugu.
Jambo.
Mbona unaondoka? Subiri kwanza. Na haraka tu, brother. Kale kama mwanafunzi mwenzako nilikuwa nakwambia siku ile ndo waka hapo.
Ndio. Ah. Sasa mdogo wangu, mimi nataka kukushauri kitu kimoja, au sio? Kuna yule jamaa yule polisi pale nyumbani kwetu. Yaani kama mkienda mkimuelezea shida zenu anaweza akawasaidia. Kwa mwenzako huyu mtaenda tena kumzungumzia shida yenu. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu nyinyi ndio vipepeo wa kesho, inabidi muende. Si unanielewa?
Sasa brother, akatataka kaela kweli.
Hawezi akataka hela, hela ya nini? Hela ya nini hela?
Hakuna shida.
Hivyo umesikia? Ah, mzingatie.
Okay, nimekuelewa.
Haya.
Asante kwa ushauri.
Sawa.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea, maana wapo elimu walokimbia.
Yule mwanamke pekee sana tokea kukupenda na kuomba muda mrefu sana nimeweza kufuatilia. Please, naomba uweze kunielewa. Nakupenda John, nakuomba.
Sikiliza kaka, nimekusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Sasa sikia, mimi ni kama dogo zako pale nyumbani, naomba ufanye mambo yako, alafu mimi nikipepewa kesho nataka nitimize ndoto zangu. Sawa kaka? Naipenda kesho yangu. Kwa heri.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea.
Da, Big.
Hey brother.
Naona leo hapa miradi yao tena kaposti ongezeko la virusi vya corona si watu wanakufa si.
Wanazidi kuongezeka tu.
Ya brother.
Sana.
Nyie.
Sawa.
Marhaba, marhaba, jambo.
Sisi tuna kashida brother.
Shida gani?
Unajua sisi tunasoma. Sasa huyu mwenzangu anasumbuliwa sana kila siku akitoka shule. Kuna kajamaa kanamtaka kimapenzi.
Anataka kimapenzi?
Yeah.
Hebu nielezee vizuri kwa sababu simuelewi anachonieleza.
Kama alivyoongea Jeni. Kuna mbaba huwa ananitaka kimapenzi kila nikirudi shule.
Big.
Naam kiongozi.
Ndio watu ndio tunawatafuta. Wanaosumbua vipepeo wetu. Binti, nashukuru kwa ujasiri wako. Sasa atakapokuja tena mkubalie, mpange muda na sehemu ya kwenda, ila kabla haujaenda kule, jioni njoo uniambie, ili kusudi tujue ni jinsi gani tutamkamata. Vipepeo kama nyinyi tunahitaji sana kuwasaidia, na hili ukaambie vipepeo wenzio, sawa, kwamba kwa hayo manyang'ao yanayowafuatilia sisi tupo tayari kuwasaidia. Unasikia binti? Basi fanya hivyo.
Tunaenda.
Tunashukuru kaka brother.
Karibuni, karibuni sana, karibuni.
Tunashukuru kaka brother.
Bigi,
Naam.
hawa manyang'au hawa wanaotuharibia vipepeo vyetu taifa la kesho, inabidi tuwafuatilie.
Miaka 30 hiyo.
Ni kweli kabisa, kwa sababu natakiwa tukomeshe kabisa hii tabia. Vipepeo wetu hawa tunategemea taifa la kesho.
Kabisa.
Tutaifanya hiyo kazi.
Kabisa. Yaani hayo miaka 30 ndani.
Sasa tutaifanya hiyo kazi Bigi.
Kweli kabisa, haina shida.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea.
Haya, mtakuwa mnamtetea yule kitu gani? Kusoma kitu gani? Haya, kiko wapi? Mnamshauri mwenzenu. Wewe waliosoma sasa hivi ni vipepeo, sisi ni vipepeo, lazima tutokomeze ngome bwana.
Sisi ni vipepeo.
Lazima
Tunapenda
mtasoma
Taarifa kamili.
kupiga debe inahusu. Kusoma mtasoma nyie.
Kwani baba zenu hawapi hela jamani za shule mpaka
Babako atakununulia
masomo kwanza, mambo mengine baadaye,
masomo kitu gani wewe? Sasa hivi wako wapi?
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea, maana wapo elimu walokimbia.
Anita. Anita. Samahani, nakuomba mara moja.
Kumbe uko hapa?
Karibu.
Mimi bwana wewe nyumbani.
Samahani, mara moja fika hapa tuongee kidogo. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Nishakwambiaga hizo habari za shikamoo zipotezee bwana. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nimetoka shule naelekea tuisheni.
Wewe nawe na hizo tuition.
Ndio elimu yangu ya maisha ya baadaye.
Haya. Sema kuna namba nilikuwa nimeandika hapa na vijipesa kidogo vya kukusaidia. Kwa hiyo kama utapata muda utanitafuta.
Asante.
Naomba upokee pesa na hii namba ya simu. Ukipata muda utanitafuta kwa ajili ya kuwasiliana na mimi. Pokea, usiwe na wasiwasi. Karibu.
Okay.
Karibu sana Anita.
Asante.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea, maana wapo elimu walokimbia.
Wakati mwingine thamani yako ni bora kwa kesho yako. Epuka tamaa.
Nimekuja
Naam.
Nimekuja kwa ajili ya insha asubuhi. Yule mtu nimeshaongea naye, ameniambia nimtafute leo.
Ameongea naye?
Kama ikiwezekana basi unaweza kunipatia simu yako nimtafute ili tukutane.
Bigi, hii ni swala la msingi.
Naam. Kweli kama amekuwa muhimu, mtoto mwenyewe yuko serious.
Sasa
Kwa hiyo yule jamaa lazima tukamkamata.
kwa hiyo tuko kwa tunataka kwenda, hebu tugairishe tumalizie kwanza hili, alafu ndio tuendelee na.
Tuachane nako. Sawa sawa.
Hamna shida Bigi. Sisi tuko tayari kuwasaidia nyinyi. Nyinyi ni taifa la kesho, tunawategemea. Sababu bila nyinyi hatuna taifa la kesho. Kuja nikutolee roki nikupe. Mpigie mpange vizuri. Tukamchukua sasa hivi. Weka loudspeaker tumsikie.
Hawa watatukoma.
Halo. Salama, mimi Anita. Safi, uko wapi tukutane?
Eh. Ah, sawa. Kwa tunakutania wapi sasa? Ah, sawa, nitakuja sasa hivi, muda si mrefu. Ni ya rafiki yangu nimemwazima. Eh. Ah, sawa. Nakupenda pia. Asanteni.
Sasa ndio inabidi tuondoke. Ila tukifika pale tumwache aingie, afu sisi tutaendelea na kazi yetu.
Kama tuko naye. Ya, hapo sawa.
Binti, tuko tayari kukusaidia.
Oh, sijali sisi.
Basi twende, tangulia sisi hapa nyuma yako.
Ah.
Kulia, sisi tunakulia.
Ah, sawa.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea, maana wapo elimu walokimbia.
Wakati mwingine thamani yako ni bora kwa kesho yako. Epuka tamaa, kwani usipojilinda leo hatima yake ni kilio. Ewe kipepeo, acha kudanganywa na pesa, chipsi, lifti na simu, kwani thamani yako ni kubwa zaidi ya hivyo. Asante kwa kujitambua, kipepeo wa leo.
Nikiwa kama kipepeo mwenye ndoto, ni lazima nishike moja kwanza kwa malengo ya baadaye, kwani nakumbuka dhahiri dada yangu alivyojutia. Alishika mambo mawili, mimba ndicho alichoambulia. Naipenda kesho yangu, napotezea ngono.
Kaka, habari yako?
Salama za kwako.
Kuna sababu ya kutaka kujua za kwangu. Watu kama nyinyi ndio tunawatafuta.
Kwa kipi tena kaka?
Sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi ni afisa usalama.
Ndio huyu eh?
Nyinyi ndio mnatuharibia vipepeo wetu, taifa la kesho.
Haina haja kuongea naye sana.
Nimepokea taarifa zako, sasa tunaondoka. Miaka 30 kwa kuchezea vipepeo wetu.
Ndio huyu eh?
Kuongea. Subiri basi.
Ewe kijana, mwanafunzi pia, simama imara, ngono kupotezea, maana wapo elimu walokimbia.
Wakati mwingine thamani yako ni bora kwa kesho yako. Epuka tamaa, kwani usipojilinda leo hatima yake ni kilio. Ewe kipepeo, acha kudanganywa na pesa, chipsi, lifti na simu, kwani thamani yako ni kubwa zaidi ya hivyo. Asante kwa kujitambua, kipepeo wa leo.
Nikiwa kama kipepeo mwenye ndoto, ni lazima nishike moja kwanza kwa malengo ya baadaye, kwani nakumbuka dhahiri dada yangu alivyojutia. Alishika mambo mawili, mimba ndicho alichoambulia. Naipenda kesho yangu.